Harmonize bana ameamka amekutana na story ya Kanye West kumpokonya simu ripota baada ya kumuuliza swali ambalo yeye mwenyewe hakulipenda. Sasa kile kitu ni kama Harmonize kimemvutia sana mpaka amemwaga kopa kwa Ye. Amevutiwa na Ye kile alichokifanya. Unahisi Harmonize ametuchoka the way tunafuatilia kila hatua ya maisha yake. I thought he loves this way. I don't know what happened. Lakini ni kama amevutiwa sana na kile ambacho Kanye West amekifanya kwa ripota. Nilikuripotia hapa kwamba Kanye West amempokonya ripota wa TMZ simu kwa sababu alimuuliza hivi mke wake kweli ana uhuru wa maisha yake, kwa sababu anamkataza kutumia mitandao ya kijamii, kusocialize, yani anakuwaga kama haongei, yani wanatembea kama ma robot. So ye alichukizwa na hilo swali and then akampokonya simu reporter and then akamuofa na kazi juu. You understand? So Harmonize ni kama amevutiwa sana na kile ambacho amekifanya Kanye West. Well, karibu sana, niko na Mtashi Motors. Hawa bana niko nao hapa kila siku na sichoki kukwambia kwamba wao wanauza magari mazuri sana. Unachotakiwa kufanya ni kupita kwenye ukurasa wao wa Instagram, uangalie gari ambayo utaipenda kule, na ikitokea umeipenda gari fulani, basi make sure unawasiliana nao kupitia simu namba 0717 712 221. Instagram yao ni mtashi_motors. Ofisini kwao ni Akachube Road kule Makumbusho, na wao wanakuambia karibu sana ofisini kwao, kwa sababu ukifika pale kama gari unayoipenda ukakuta hamna, unatakiwa kuagiza nje, basi wao watakusaidia. Utachofanya ni rahisi sana, utawapa 50% ya gharama ya gari unayoitaka and then ikikufikia utamalizia 50%. Lakini hawakuachi hivi hivi. Ukifanya manunuzi kwao ya gari yako, basi watakupa usajili wa gari yako bure, watakupa bima ya mwaka mzima, watakupa fire extinguisher bure, watakupa triangle. Unataka nini? Wasiliana nao sasa hivi ili uweke easier way ya wewe kuishi maisha yako, sawa? Sawa. Sasa niko na Harmonize, si ndio? Nilikwambia kuhusiana na yeye kufurahishwa na kile ambacho amekifanya Kanye West baada ya kumpora shabiki, I mean reporter simu. Alichokifanya Kanye West, ameenda zake, eti Kanye West, nani? Harmonize ameenda zake kwenye ukurasa wake wa Instagram and then akaandika Ye, akaweka emoji ya kopa. Ni kama amevutiwa na kile ambacho amekifanya Kanye West kwa sababu tu huenda tumemchosha na maswali yetu. I can understand kwa sababu yo, it's not easy. Sisi tuna maswali ili mradi tu na sisi tunaniliu tuje tuwape mashabiki zetu story. Wao wanatutegemea sisi. Kwa hivyo sisi tukimuona Harmonize na Posh tunapiga pale pale kwenye mshono. Tukimuona Harmonize na fulani tunapiga hapo hapo kwenye mshono. Ndo kazi yetu sasa, tutafanyaje? Mtu pore simu, kamera, yote heri. Harmonize, kama unataka ujifunze vya hii, havi apply huku Bongo. Yeah, bro. You don't do that. Don't do that. Hivyo vitu havi apply hapa. Hivyo labda ukienda Marekani, and of course you need that TMZ reporters, nene nene. You can't hide your face. Yani you will let them see you kwa sababu hiyo ndo inakupeleka. Lakini kwa hii he don't care. He is living his best life in his way. So don't try it at home, please. We will die with you all. So yeah, ni kama Harmonize amevutiwa na kile alichokifanya Kanye West. Lakini ushauri wa bure rafiki yangu Harmonize, don't do that here Tanzania. Don't try it. Don't try it. We will see with you. We will see you with Posh and we will ask you about Kajala. We don't care. All we need to know is how you can handle the situation. But you know us, bro. Don't do that. Una comment yoyote, drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.